Ongea naye. Ni kweli tukio limetokea na ni tukio baya, ni tukio ambalo mtu alibakwa na mtu au watu na akaburuzwa mpaka pwani na wakawa wamembena shingo na kumuua. Upelelezi unafanyika.
Labda hatua za awali mmezichukuaje ili kuhakikisha kuwabaini wahusika?
Hizo ni hatua za kipelelezi. Wananchi walifikiri kwamba amekufa, lakini upelelezi tukasema huyu ameuawa, tukapaona sehemu aliyoanza kufanya ile vurugu, sehemu aliyovutwa, kwa maana sehemu aliyobakwa na walipombena na wakamtupa pwani. Huo ni upelelezi. Tukishapata clues katika eneo la tukio, ndo hapo tunaanza taratibu za kutafuta wahusika
Kama jeshi la polisi, taarifa za awali mmezipata kutoka kwa nani?
kwa wananchi wa kule Fundo.
Sasa hivi jitihada zinaendeleaje na jeshi la polisi mnaendeleaje kuhakikisha kwamba wahusika mnawatia mikononi?
Tutawakamata tu kwa sababu tuna ushirikiano na wananchi, lakini tunaomba wananchi waongeze ushirikiano ili tuweze kumaliza kazi hii mapema.
Mheshimiwa, kadiri ya siku zinavyokwenda matukio kama haya ya mauaji visiwani yanazidi kushamiri na yanazidi kuendelea. Labda una wito gani kwa wananchi kuhakikisha matukio haya yanatokomea moja kwa moja katika jamii yetu?
Mimi niko tofauti kidogo kwamba nimekaa hapo mwaka mmoja nikawa nimeondoka, nimerudi tena. Tukio la kubakwa na mtu kuuawa ni la kwanza hili. Sasa mnaposema kushamiri mna maana gani? Mimi nasema kwa mkoa huu hili tukio la kwanza kwa miaka mitatu.
Kwamba matukio ya kiuhalifu kama haya yanaendelea kuongezeka siku hadi siku hivi visiwani. Na kwa upande wa Pemba ni tukio la kwanza hilo ambalo limetokea, lakini nazungumzia kwa Unguja hivi juzi tu mfano wa tukio kama hilo limetokea Tunguu, wilaya ya Kati, lakini pia siku tatu kumetokea tukio jingine la kuuliwa mama alikuwa anakwenda shambani amepigwa panga na kufariki dunia.
Na
Ama wito wako kwa wananchi kuhakikisha matukio kama haya yasiendelee kutokea?
sawa, nakushukuru, lakini naomba nisiyasemea ya mkoa wote mwingine isipokuwa mamlaka yangu yanaishia katika mkoa wa Kaskazini Pemba. Nawaambia wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba tushirikiane kutoa elimu katika sehemu zetu za dini, sehemu za elimu na sehemu tofauti ya kuambia ubaya wananchi, tuambie wananchi ubaya wa jambo hili, na inshallah kwa uwezo wa Mungu na juhudi zetu tutaondoka.
Naam, asante sana na nikutakie majukumu mema katika utendaji wako wa kazi.